Constable.
Mama yake unasikia Nandile?
We si atu, unajua mimi wanasemagaje, huyu chuga yuko pale, yuko pale anauza gongo tu pale. Kwani huyu chuga ana ishu gani yule pale? Si tunaenda yuko anauza vimboga vimboga tu pale, anakuja kutu, yaani kwamba wenyewe wanahisi wanaunganisha maneno yao wenyewe, wanashindwa kuongea mtu uhalisia, wanakusanya maneno roborobo, afu wanapanda kuja kuongea jambo ambalo silo.
Mm.
Au wana akili sasa? Orisha unapo kuna mtu Selemani ana akili. Tangu lini Selemani akapata akili aliotuletea milango saba?
Akawa na akili.
Eti mageti saba. Huyo ana akili kweli aliotuletea mageti saba?
Kaisha vurugu. Kichwani kwenyewe hamna kitu mwa.
Kichwani sifuri na mageti saba yake.
Hamna hata anachokijua. Aache hata kitu.
Wanazidi kutuletea tu mageti mageti, jamani jamani, hizi mageti, linda kambi, mageti haya ah! Kwa hiyo tutabaki kwenye mageti tu.
Linda kambi na mageti Katuachia kwenye mageti, yeye karudi zake na akili zake za UVCCM.
Geradi mbona Geradi mbona umepanda na kuweka kikombe jamani? Usiweke kikombe ukipanda hapa. Kama huwezi kuongea uko bize, bora ukae chini alafu ukipata muda uonge basi, washa maiki karibu.
Magati nani alililia kushusha kwenye live eh? Kushusha kwenye TikTok.
Mwanaume alilia kushushwa kwenye TikTok.
We Magati we naye mbea. Haya ni
Yaani ujue jamani, unajua wananchi ni wananchi, yaani kukomboa nchi ni kazi sana. Tumemtaja Selemani tu hapo fasta wamefika 25, 26 wanaenda. Yaani
Unajua Sulemani ndo kaleta taharuki huko leo. Eti leo alikuwa kwani hao hawanaga kitu cha kujadili tofauti na wanaharakati?
ana akili huyo basi.
Yaani eti wamekaa sijui wanaharakati hivi, mtu mpaka anakuja hapa hana akili timamu, una uwezo wa kumfundisha nini cha kufanya? Yaani mimi uniambie kwamba wewe unatumika sijui nini nini, ulisema unatumika na
Natumika midekio.
watu ambao wanataka kukutumia sijui nini. Yaani hivi unielekeze mimi ni nani ambaye ana uwezo kunidanganya na kipi sahihi ambacho napaswa nifanye na kipi si sahihi. Hamna mwenye uwezo huo. Zaidi ni wewe mwenye maamuzi kwamba unataka kufanya kitu gani na upo hapa kwa ajili ya kitu gani. Una uwezo wa kunielewesha wewe kwamba wewe sijui huyu unayeshirikiana naye yuko hivi anakutumia ama hakutumii. Niko hapa kwa ajili ya nini ninachokifanya? Samia ndo ninayemkabili mimi. Hao watu ninaoshirikiana nao, awe mtu sijui ana lengo gani, hayo malengo yake, kila mtu anajua ni nini anachokifanya. Malengo ya mtu yako moyoni kwake mwenyewe. So ninachoangalia ni sauti yake, anasema nini. Kwao leo alikuwa anafanya kufurahisha genge.
Huyo wakikosaga vya kuongea wanaanza kuwaingilia wanaharakati. Yaani wakikosa sasa mada ni nini leo, wanaanza kuwachambua wanaharakati. Mwanaharakati gani turuke naye huyo huyo mwanaharakati waliomuona kwao ni mwepesi mrahisi, wanaruka naye. Sasa kuna kazi hapo. Ndio maana mimi nakwambia asilimia 99 ya wananchi wa Tanganyika ni wale wamesoma alafu hawajielewi. Yaani wamesoma lakini elimu sasa walizosomea na matendo na maneno wanayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti. Ndio hii tunasema tutakomboa nchi kwa hali hii mpaka kuja kuwarudisha waliopotea, ndo kama wakina Selemani warudishe wakajua kwamba nchi yao ina nchi
Wa, kuna baba fulani nilikuwa naongea naye jana, alisema kwamba nilikuwa naongea na chuo kikuu au vyuoni hao kwamba nyinyi wa vyuo, nyinyi vyuoni mnasaidia nini katika jamii? Yaani mmekuja kusoma mpaka huku chuo kikuu, yaani nini maana ya faida ya nyinyi kuwepo hapa? Maanake mnakuwa mnaongezeka nyinyi ili taifa mlisaidie na jamii muisaidie. Maanake nyinyi ndo wasomi ambao mna uwezo wa kukosoa na kunyoosha yale mambo ambayo yasioenda katika vizuri katika jamii na wale watu ambao hawajiwezi, hawana uelewa na kuwaelekeza. Lakini nashangaa vyuo mambo hayaendi, yani mambo yanaenda tofauti, lakini mmenyamaza. Mambo yanaenda nani wa mauaji na nini. Kuna mambo ya kuelimisha, hata viongozi mna uwezo wa kusema kiongozi fanya hiki, mnamwachia Kiliba yule chawa yule ndo anafanya kila kitu, lakini vyuoni hapa Wengi sana ni ambao mnategemea chuo kikuu kabisa kabisa, nyinyi ndio mnategemea kuinyosha serikali inapopindisha kwamba hiki ni hivi, mnasaidia taifa liende hivi liende hivi, kwa sababu nyinyi ndio wasomi. Lakini mmekuwa wasomi wapumbavu. Inakuwa ni bora wale ambao wameishia darasa la saba kuliko nyinyi, wanakuwa wakosoaji wengi ambao sio wa chuo, yaani wakosoaji wengi ambao wanainyosha serikali si waliosoma. Lakini asilimia kubwa vyuo wote ni wamenyamaza, ni waoga, hawawezi kuongea chochote, wakati wao ndio walitakiwa walisaidie taifa kulinyosha. Lakini ndio watu ambao wamekuwa wahusika wakuu ambao ni wakimya, yani ni wakimya kama hakuna kitu kinachoendelea, na ndio waliotia hofu, wameongeza hofu sana katika taifa. Ni nini maana ya kusoma? Yule baba kaongea kwa uchungu sana, akasema ni nini maana ya kusoma? Mnasoma ili iweje? Ongeeni kama Tibaijuka, eh? Mnakaa vitu vinaenda ovyo, mnanyamaza. Eti cha kushangaza huyo nani sijui yule nani chawa yule Kibali sijui anaitwaje yule Kiliba ndo anawanyoosha. Anasema mama ndo anafanya vitu vizuri, mama sijui vitu gani, nyinyi mmenyamaza kimya. Kuna time ile kipindi cha maandamano wakiposti kwenye peji yao ya chuo gani sijui kile, waliposti kwamba mambo yanayoenda sio sijui nini, masuala ya speech za Polepole, wanafuta baadaye, wanafuta baada ya dakika wanasema kilichopostiwa sio, umeona, sio nani, yani ni fake account. Yani ilikuwa fake account kila wakati, fake account. Wanaandika kitu kizuri, baadaye wanakifuta. Wakipewa amri kwamba futeni, wanasema fake account. Kwa sababu gani? Wametiwa hofu, hawajiamini. Sasa ni chuo gani hicho? Ni kwa nini umesoma? Kwa nini upo chuoni sasa? Yaani unasoma ili
Wewe unaandika hapo never again unamaanisha nini?
kumamae zako na baba yako na mama yako na kumanina zako wewe.
Ngoja muache tu hapa paa, ngoja kwanza. Unavyoandika hivyo, si ndio maana mimi nakwambia ndo wale sasa wale waliopewa 10,000 10,000. Kesho anarudi barabarani na ndala zake mbovu, hicho najua linamwakia, ndo hawa. 10,000 kashapewa hapo, 10,000 hiyo, 10,000 kashapewa, inamtekesa, inamtekenya sasa, inampa tabu ya maisha. Kashaona kashakuwa tajiri. Ndio maana tunasema yani kwenye familia moja kuna mataira, ndo hawa sasa. Ndo hawa mataira tunao. Kwa staili hii tunaambao tunapiga kelele ili tukomboe ili taifa na wenyewe pia wanufaike, lakini ndio hao wanaoturudisha nyuma. 10,000 10,000 hizo.
Ndo haya mataira. Umeona?
Yaani wanathamini 10,000 kuliko nchi yao.
Ndo hii mbwa. Mbwa za Samia hizi zishafika. Tunapoongea ukweli ndio yanakuwa yanakuja.
Mambo ya kujibokea, afu baadaye yaya yanakuja kunyongwa, yanatupwa kwenye mito huko.
Yanakuja nyoo. Ukiangalia mavitu yanayowapata wao ndo wanapatwa sana kuliko hata sisi.
Na si ndo wanayenyongwa?
Kama kuwa
Asilimia kubwa ndo wao wanayenyongwa. Hawa UVCCM wanakatwa hawa hawa wanatupwa huko. Wao ulishamuona ambaye anayekatwa anayechinjwa huko anatupwa huko, alikuwa ni nje ya chama, yupo kwenye chama. Hawa watu tunawaambia, lakini hawaelewi kusikia. Wanaona kama vile sisi tunababua tunaongea, hatuna akili timamu. Wenyewe waliopewa 10,000 10,000 ndo wanaona zile 10,000 10,000 ndo huyo kapanda.
Kwani ndo hili lilikuwa naandika never again?
Haya, we hapo ulosema never again.
Haya mwana haramu wewe, haya sema.
Haya, vipi umepandishwa na umepanda hapo juu kufanyaje? Umekuja kukojoa au umekosa sehemu ya kukojolea kikojozo chako? Umeona hapa ndio uje kumwagia kikojozo?
Mbona mna matusi warembo? Mbona warembo mna matusi?
Wewe habari za warembo ziache pembeni. Ulivyosema never, never again unamaanisha nini?
Never again ni nini? Ina maana gani?
Hujui kusoma?
Ah, sijui kusoma.
Ah, tunajua kukutia dole la tunajua kukutia dole la mkundu.
Wewe uliosoma hadi ukasema never again, tuambie.
Tunajua kutia dole la mkundu tu.
10,000 imekunogea.
Hatujui kusoma, tunajua kutia dole la mikundu na baba.
Haya, shusha mapumbu hapo chini. Shusha pumbu chini. Yaani hatujakushusha, shusha mwenye pumbu zako chini kabla hatujazikatia chini. Shuka chini peke yako.
Eti ajai kuchoma kubwa zima kubwa jinga nani kichwani hamna kitu, eti hujui kusoma. Yaani mkishaambiwa kama mizombi, lishaambiwa na Samia kwamba never again, basi linakuja.
Shuka chini.
Kichwa kubwa natujia na never again yako.
Muone na sura lake. Sura chafu.
Sura baya zito. Kuto kuchezewa kinyeo,
Umasikini tu umewatanda, afu unataka kusema never. 10,000 zina hizo 10,000 zitawatokea puani kumamayo.
unachezewa kinyeo, unachezewa kinyeo na wanaume wenzio, ndio maana kuto una nani unakuja.
Hiyo 10,000 itawatokea, yani Mtafirwa nyie, yani nyie mtafirwa nyie na hizo 10,000 mlizopewa.
Unakuja yani ni watafilimbwa vibaya hapo hapo, hapo ananuka mavi.
Mtafirwa nyie mpaka mikundu itabaki wazi.
Kavaa pempasi hapo alipo. Ni vichwa kubwa, mtu mzima ovyo, eti never again.
Haya, piga nondo. Piga nondo na neva yako ageni, piga nondo.
Never again ya baba yako na mama yako. Never again unaijua wewe. Watu wamwage damu baba, wamekatwa kichwa, mwenzio kakatwa kichwa, unasema never again.
Shusha pumbu chini.
Kama mizombi mnachezewa mikalio.
Wewe shusha pumbu chini, we taira mmoja hapo ni mwenye sura lako kama la miongara tu, shusha pumbu chini.
Tusha pumbu chini mkundu, maana mkundu wako uko wazi hapo.
Shusha pumbu chini.
Sasa tunawapaje taifa
Wewe shusha
Maana
watu mna matusi
pumbu chini, nenda kanyoe
kinyeo huna hapo.
kama hivi?
mavuzi, toka hapa juu. Umeitwa. Kanyoe vuzi hilo.
Kinyeo huna hapo, kinanuka mavi.
Unakosa muda wa kunyoa vuzi kwa kuja kuchafua chafua wanaharakati kwa 10,000 ya kuongwa, kwa 10,000 ya kupewa.
Eti never again kama mizombi.
Harakati gani matusi?
Yaani wananchi waambiwa na Samia yenyewe anakuja naje never again, never again ya baba yako na mama yako.
Anayekupa 10,000 anakuja baadaye kukunyonga. Ndio nyewe mnauliwa mbwa, nyewe mnatupa shida kuwasemea.
Kama mama yako, kama baba yako amechezewa kinyeo akija kutosha, unatujia never again, never again ya
Nyie ndio mnayeuliwa nyie. Mnatupa kwenye mitaro huko kwenye maziwa, mnakuja kutupa shida sisi.
Harakati
baba yako au? Yaani nyie mlivyo mizombi, mkiambiwa na Samia kunyeni barabarani, mmesha kuja kunya never again.
Shuka chini. Yanaenda kunya.
We baba mzima ovyo, unaacha kutunza familia yako, unachezewa kinyeo na wanaume wenzio.
Ukute mke wake hapo anauza mboga mboga,
Haya, tuambie.
najisikia raha,
maskini ya Mungu, asubuhi mpaka jioni yuko mboga mboga mchicha.
Unajisikia raha, unajificha haya.
Unajisikia raha kutiwa
Mtu
najisikia raha,
vidole kuma nini?
mzima ovyo, vijana mabinti wadogo wanajielewa, ila baba na mtu mzima na upala wako unachezewa kinyeo na wanaume wenzio, unakuja never again.
Wewe shoga wewe.
najisikia raha.
Never again ya baba yako au?
Ah, unajisikia raha kufirwa?
Shuka chini, shusha pumbu chini.
Shuka chini, hatukushushi sisi, shuka mwenyewe.
Shuka chini, shusha pumbu chini.
Shuka pumbu chini, maana
Sishuki,
We shusha hizo pumbu chini.
kinyeo huna.
sishuki, sishuki mpaka mtanishusha wasenge.
Wewe msenge baba
Unataka
Msenge mama yako, kuma la mama yako, wewe unatombo uogi nini?
yako na mama yako na ukoo wako mzima, wewe na Samia wote wasenge. Wewe na Samia wako wote wasenge.
Wewe unatombo uogi eti?
Samia msenge, wewe msenge.
Sawa, nyewe wajanja mko wapi?
Samia anasaganywa, wewe unafirwa. Shuka chini.
Ah, safi kabisa, najisikia raha.
Haya, shusha pumbu chini, nenda huko Mlilo anakusubiri.
Kutiwa vidole ndio tukutie viganja sasa.
unajisikia raha kama wanaume wenzio wanavyokuchezea.
Nenda Mlilo anakusubiri huko, kaande makalio, kasafishe makalio, usije ukanya huko. Nenda Mlilo anakusubiri, usije ukatoa mavi.
Masafi, unataka nikupe wewe.
Nenda Mlilo anakungojea.
Anatoa mavi, anatoa mavi, anatoa usaha sasa.
Kamwandalie makalio ukaje kuyagonga gonga bila hata mafuta.
Fungua
Maana hapo nahisi unatuletea harufu ya mavi.
Chadema,
Shuka chini.
fungua fungua fungua
Hebu tutolee harufu ya mavi
Tulei mashoga sisi
comment hapo.
hapo juu.
hapa ma CCM huko mnaolea mashoga hapa, tulei mashoga.
Wewe toa mavi, unanuka mavi, shuka chini.
Nenda kachezewe na nani na Abduli huko.
Wewe usiweke simu yangu virus kwa
Wanaharakati wa baa,
Tutolee lako bovu hapa, tutolee
ugonjwa wako wa mavi. Hebu shusha virusi chini wewe. Shusha virus
wanaharakati wa baa.
virus hapa.
chini.
Ushachezewa kinyeo huko na tujia na mavi yako hapa.
Aliyekwambia wanaharakati wako baa ni nani?
Eti never again, never again ya baba yako.
Shusha kinyesi chini, live inaganda hapo, umepandisha mavi juu, shuka chini.
Unatujia nani? Yaani mishoga ya CCM mna shida nyie.
Aliyekwambia
Alafu yanafirwa maskini kwa 10,000 10,000, yanapata
aliye
Hey!
tabu sana.
mi bure 10,000 10,000 nyingi.
Yanavalishwa matisheti ya satini.
Mshachezewa kinyeo basi mnakuja na mikalio never again, never again ya nini?
Alafu yanabaki ti mama mitano. Familia yako inakufa njaa, mtoto shuleni hakuna ada, mtoto anaenda
Mnakatwa mashingo hata
Huko eti
madaftari hana, baba yuko na 10,000 yuko anatamba nayo.
mvikunzi. Yule James mwenzio alikuwa UVCCM. Yule mwenzio James alikuwa UVCCM kama wewe unakuja never again kukatwa shingo au maana ndio kilichobaki kinyeo una.
Huko anakotoa huko anakotoa 10,000 wapi?
Wewe shuka chini bwana, usiongee kama unakoroma au umebugia pumbu nini mdomoni.
Mi nataka
Una pumbu mdomoni la Mlilo, shuka chini.
njoo
Shusha pumbu chini. Mlilo anakusubiri uko, kaoshe makalio.
njoo nikuweke,
Shuka chini.
alafu niambie huko 10,000 10,000 wapi? Mi maanake huku
Shuka chini.
Unatujia na usaa wako hapa, tutolee unani uchafu hapa.
natoa bure.
We unaacha kukaza mwanaume, unaacha kukaza, unalegeza legeza, unatuletea ushoga sisi hapa.
Shoga mkubwa, ekaza makalio, watakutokonyoa mavi.
Sisi hatuna, si unaona wanaume wametulia hapo, hawana time ya kuongea na shoga, ndio maana tunaongea na sisi watoto wa kike.
Alafu unaongea unababwa, yaani wewe mdomoni ubabwaje, makalio ya babwaje, sehemu mbili zote zipo wazi.
Unatubania pua nge.
Yaani una mfumuko wa sehemu mbili, chini pana babwaja, juu pana babwaja, si hatari sana.
Zipo wazi.
Alafu unaenda kusema mama mitano, wewe si taira kweli, 10,000 na kufanya ubabwa mkundu ubaki wazi. Badala uangalie taifa lako, badala upambanie taifa lako.
Mnakatwa mashingo bado hata mkono.
Umeona kabisa nchi imeoza hii, watu wanajimilikisha mali, alafu badala upiganie taifa lako, watoto wako waje kuishi maisha mazuri, wewe unakuja kusema never again, never again na ukoo wako na makuku yako yote.
Unatujia ushoga sisi hapa na hatukushushi mpaka wewe mwenyewe useme.
Kumama
Useme nani kakutia dole la mwisho mpaka umepanda hapa. Tuambie nani kakutia dole?
Mlilo kamsokotoa huyu.
Ma unajikuta tu umekaa hapa na mbichwa wako mkubwa unatujia never again.
Shusha pumbu chini.
Unatujia kampeni za never again sisi. Nani kakutia dole mara mwisho mpaka umenogea umefika hapa juu? Tuambie. Au ndo unanogeshwa hapa?
Shusha au Umetumwa. Wewe msukule umetumwa.
Hivi unafikiri Taifa limekosa wakombozi, nyewe ndio mlikomboe taifa, mna akili kweli nyewe?
Wewe ukomboa mkundu wako we, ngoja ankoma, tulia.
Taifa nani alikomboe? Ndo sisi tutalikomboa.
Wewe komboa mkundu wako kwanza, ukomboe mkundu wako kwanza.
Kama mijanaume wenyewe mishoga nyie, sasa tutafanyaje? Mijanaume mmekuwa mishoga.
Huo mkundu wako uliochacha, komboa mkundu wako, achana na taifa alikuhusu. Komboa mkundu wako kwanza, huo uliochacha. Huo mkundu wako unayekunya bila breki ndo ukomboe. We mkundu uko wazi, utaweza kukomboa taifa au unataka utuharishie barabarani?
Unakomboaje? Unatubania pua sisi, unajua tuna
Nenda katawaze makalio, shuka chini.
acha kutuchafulia live yetu, shuka chini au nakushuka kwenyewe hujui, maana hapo vidole vimekulegea.
Shusha pumbu chafu hizo chini, nenda kanywe mavu, shuka chini. We hapa sio taputapu mapaja, umekosea wewe. Hapa hatutapu mapaja, shuka, nenda kwa wataputapu mapaja huko, nenda kabinuke huko, nenda kauze kwa 5,000 5,000, 10,000 wananunua huko, au mpelekee mafele bure. Shuka chini.
Mimi natoa bure. Mi bure
Wewe sote si
Na
tu.
wa bure, tunajua mpaka vizee wanakusokota huko, shuka chini.
kweli mwenyewe tumeliona, tumejua hilo kwamba wewe lishoga, si ndio maana tumekwambia eti natoa bure.
Lishoga baba zima, yani libaba lizima linaenda kuwa shoga, maskini ya Mungu.
Tumeona Tito, kumbe kweli mishoga, ndio maana tunasema hawa UVCCM mbona hatuwaelewi, akili zao ziko, kumbe kweli hamna kitu hapa.
Linafumuliwa mfumo wa makalio umeachia da. Seli za makalio hakuna tena, nati zimeshaachia, kundu linabwabwa, kundu linabwabwa, shuka chini.
Unaona, eti anasema mimi natoa bure, eti anatoa bure. Jamani, Mungu wangu, astaghfirullah lazim. Mijanaume ishaisha, anatoa bure eti kabisa. Lijanaume linasema mimi natoa bure.
Yaani huyu hapa ni kundu la makonda kwa kweli.
Eti unajua utakaza kidogo
Huyu ni kundu senge la makonda hili hapa.
eti kabisa janaume liko hapa mbele ya wanaume wenzie, eti mimi natoa bure.
Hili ni senge kweli la makonda hili hapa. Senge la makonda hili hapa. Alafu linatoa bure. Linawapa ofa ili hapo.
Anatoa bure.
Yaani anatoa bure kwa kusema never again. Unatoa yani never.
Kaka Tito Okello, umeona watu wa CCM sasa, mfano wake ndo huu, tunagombana nao, kumbe ndo watu wa mashoga, ni mashoga kweli, eti anatoa bure
Yaani na ni mashoga kweli hapo, akiongea akikaza sauti sana hapo makalio yanavuja mavi. Ndio maana inabidi aongee kwa balance.
hapo, kashindwa kushuka, vidole vimemlegea.
Aende shambani akalime kama amekosa kazi ya kufanya. Huyo kama amekosa kazi ya kufanya aende shambani akalime. Sasa anatafuta nini mtandaoni kama hana kazi ya kufanya?
Akienda kulima unafikiri ataweza kulima huku chini akate makalio nyuma yana break, sasa atakunya shamba zima mazao yakaoza.
Mbona mmefunga comment? Fungueni comment.
Kabongoa hapo alipo, ameshindwa hata kubonyeza ya nani kinani cha kushukia hapo, kalegea hapo, kashabongoa.
Wewe shuka chini, kabongonge huko kwa taputapu mapaja.
Hizi ndio habari ambazo mimi unajua mimi ndio habari ambazo sizitakagi. Hao ndio wakina Selemani hao. Tulikuwa tunapambana naye juzi. Hivi nyinyi mnajua Selemani, hivi nimecheka sana. Selemani uliopambana naye kumbe ni shoga.
Kumbe ndo hawa sasa, kaja na kampeni yake ya never again, eti anakuja hapa eti never again.
Lishindo hao wengine huku ndo kampani yake hii hapa.
Sasa tunasema wewe never again shoga nini? Si likapanda kweli, eti natoa bure. Sasa ndo tunapambana, ndo Samia anawavalisha t-shirt eti wamekuja na kampeni ya never again, ndo hawa mashoga hawa kawatumbu.
Hajui cha kushukia. Wewe bonyeza kwenye makalio nyuma huko ushuke.
Kuna kitu hapa
Kweli taifa lina watu. Yaani taifa nalo
sasa.
Wewe
Imagine
linasema lina watu
bonyeza huko nyuma
tunakomboa vipi?
wa design.
ushuke.
Tunakomboa vipi kaka Tito Okello?
Eti haoni cha kushukia.
Vijana wa kiume ambao tulipaswa kusimama nao hapa ndo hawa hapa wanakuja na never again, afu anatoa bure. Kundu lake anatoa bure.
Bure bure.
Sasa kuna kitu hapa.
Yaani Gen Z unaenda kubishana na mfisiki kama, yaani sioni kama kuna faida yoyote ya kwa mtu kama huyu kwenye taifa na anaisaidia nini taifa?
Halina faida kweli.
Yaani ndo tunapambana, tunaelewesha vijana tukomboe nchi yenyewe, ndo hawa kundu liko wazi, anakuja na never again hapa.
Alafu haoni pa kubonyeza.
Mtihani kwa kweli.
Kuna chizi mwingine
Sasa wanawake tuna mtihani, wanaume ndio basi jamani.
Hebu mshushe huyu anaripoti akaunti, mshushe huyu, mshushe, shusha senge hilo.
Hapo nataka niwaambie ndugu zangu, huyu anataka kutoa kwenye reli, tuendelee na mada yetu.
Shusha senge hilo, li block senge hilo, lishushe.
Ngoja nimpige block kabisa.
Inakuepusha.
Eti anaripoti akaunti.
Piga block akafie kule kwa mafwele.
Hatuwezi kulea mashoga sisi hapa.
Anaripoti, piga block likafie mbele. Jamani na Kaserini zima mic, Kaserini zima mic.
Unajua wasenge wasenge kama hao ndo ambao wanatoka kwenye reli kila siku eh. Jitu lishapewa 5,000 huko 2,000 eh. Lishasema mama mitano tena, likirudi nyumbani linaenda kulala njaa mm. Yani nonsense people like that one. Yani vijana hawajielewi na alijitambui, afu ni CCM eh.
Auona nakwambia mwenzako anatoa bure. Yaani hata 10,000 hataki.
Hata aibu hana.
Bure.
Mwenzake akina Sulemani wenyewe wanapambania Wanapambania jicho waende Ulaya, yeye anagawa bure, abaki Bongo. Kweli? Yaani CCM ndio inafuga wasenge siku zote, miaka yote CCM ndio inafuga mashoga. Hiyo inajulikana, CCM ndio inafuga mashoga kama hawa.
Samia wao muuaji si alisema fanyaneni nyie wakubwa kwa wakubwa, msiwafanye watoto, fanyaneni nyie wakubwa kwa wakubwa.
Eh, kazi yenyewe si ndio umeiona sasa?
Kwa hiyo ruksa ilishatoka, sasa kazi ndo inaendelea.
Umeona kazi?
Masenge hayo, kazi hiyo.
Ndo kazi hiyo. Misenge ishaingia. Tena nakwambia yeye natoa bure sijui.
Anakwambia bure, yani bure, yani hana gharama huyu, bure, free. Kwa hiyo kwa yoyote Mafwele akitaka free, Mlilo akitaka free, Makonda akija free, yani ni free, wote wanayekuja pita mpaka nzi free. Mchezo huo walishapewa ruhusa, fanyaneni wakubwa kwa wakubwa.
Kazi hiyo. Wanakuja kutuletea nzi hapa.
Mama msagaji, watoto wafirwaji, hatari. Hapo ndo tunapambana sasa tukomboe taifa.
Na alafu hii ndio tushasema wasenge wasenge kama hawa.
Na wakati hao wenyewe ndo wanaowafuga humo.
Wasenge wasenge kama hawa. Si tu tunahifadhi picha zao. Mi nadhani siku tarehe 7 hii nchi tukishaichukua mikononi mwetu watatafuta nchi yao kwenda kukaa. Yaani hiyo ni lazima watafute nchi yao, maana kesi ambazo tutakuja kuwafungulia na kuwatafuta ni nyingi sana. Sasa hivi wenyewe walinge.
Jamani, mimi niweke kwenye kitengo cha kukata makende.
Walinge.
Mkishawakamata mmewajaza kwenye godani, niiteni, tuna
Walinge.
Yaani ni mtihani.
panga langu. Tuje tu waje kuwa akina Dayoni tu wote iishe.
Yaani walinge sasa hivi. Lakini ikifika tarehe 7 watafute chaka.
Sasa kwa kuwa hawatakuwa hawawezi tena kuwa kwenye jamii, inabidi wawe tu akina Dayoni, tuwakate makende, tuwaekee vya bandia basi. Waitwa akina Mwajuma, inatosha.
Maana vijana sasa hivi wameshakimbia kulima nanili.
Mtihani.
Kulima hata katani. Unajua gerezani pale vijana tumepungukiwa kwenda kulima katani. Sasa makuma kama hao ukishawafinya pumbu, ndo wakae kule wafanye hizo kazi. Yaani tarehe 7 tukikomboa nchi watafute nchi yao.
Kuna mtihani mkubwa. Tunaongea hivyo, si umeona wamewavalisha t-shirt eti anasema never again. Never again wakati ni UVCCM.
Eti never again, wamejazana kwenye ukumbi eti never again.
Never again kabisa, mtu ambaye ana uchungu na taifa aseme never again.
Never again for motherfucker au never again for nini?
Hakuna never again. Never again si ndio huyu hapa sasa nakwambia yeye mimi niko hivi. Never again. Mambo yanayoendelea nchini unasema never again.
Bado wakiambiwa vitu vya ukweli wanasema eti Chadema chama kifutwe, walipoti sijui nani.
Waache tu waseme never
Mama
Ndio kama
again, na sisi
mama yenu CCM yani
kina Fred.
tunawaambia we are back again.
nyinyi ni makuma. Unajua siku zote.
Wenyewe na never again, na sisi we are back again. Yani tunakuja. Never, never again, we are back again.
Ndio.
Tunakuja ku revenge. Yani inaitwa revenge, tunakuja ku revenge. Hakuna sijui never again. Hii inakuja ni we are back again. Yani we are back again, tunakuja tena. Yani nye bakini na never again, tuwaoneshe sasa tunakuja yani safari hii hatupigi nondo. Hamtasukia tena wanaharakati sijui wameenda wapi. Matokeo mtayaona kwenye mali zenu huko. Yaani mtaona matokeo kwenye kodi zetu hizo mlizojimilikisha, ndo mkawa mna mali zenu. Ndo matokeo mtaona. Kwa bakini na never again. Never again itawapa majibu fresh. Tutafurahishana. Hatutaongea tena. Tuongee ili mbaki mkituletea nanili tena mishemishe zenu ambazo hatuzielewi. Never again. Sasa tulia, tunarudi. Tunarudi kivingine. Yaani safari hatuji, yani tunarudi kivingine. Yaani mali mlizo nazo ndo tunakuja sasa kuzisemea never again. Hizo mali sasa ndo never again tunakuja sasa kuzisemea. Tulieni serikali haramu ya Samia. Sasa hivi hatupigi nondo, muda nondo umeisha, ni vitendo. Vitendo vinafuatwa. Kwa hiyo wewe kiongozi ambao unajua kabisa una chuki na wananchi wako, alafu ndo uliiba kodi za wananchi hao ukaenda kujenga hoteli yako. I say hiyo hoteli halali yetu. Yaani hiyo hoteli yako hiyo halali yetu. Hiyo hoteli itakupa majibu ya never again. Halali yetu. Sasa hivi hatuongei tena. Tunawafinya kunakofinyika. Tunakuja kurudisha, tunakuja kusambaratisha kodi zetu. Si mnakaa kwa ajili ya kodi zetu, mnapata nguvu, mnatutukana, mnatuletea sijui mazingaumbwe. Tukisema maandamano ni mmetujia na never again, si ndio? Sasa sisi tunasema hivi, Watanganyika kwa pamoja, zile mali ambazo mnazo ni kodi zetu sisi, kwa sababu kabla hujapewa huo uongozi bandia, kabla hujawa kiongozi batili, kiongozi ambaye wananchi hawakukuchagua, Ulikuwa hauna hizo mali. Leo hii wewe umekuwa kiongozi batili, unamiliki makampuni hayo yote. Tunajua kabisa, tunajua makampuni yenu yalipo, tunajua hoteli zenu zilipo, alafu nyuma ya pazia mnasema ya uwekezaji wamewekeza, kumbe ni mali zenu nyie, na hizo mali ni kodi zetu sisi wananchi. Mnatudhulumu, mnatuibia, mnatunyanyasa, mnatunyima kuongea, tukiongea mnatukamata, mnatuteka, mnatunyonga, mnatusingizia kesi za uhaini ili muendelee kukaa madarakani, madaraka ya haramu, muendelee kula kodi zetu. Sasa hizo kodi hizo tunakuja kuchukua kodi zetu wananchi, tunakuja kuchukua kodi zetu, kwa sababu huwezi ukaniambia kama Msigwa mali ulizonazo ni za babako mzazi amekurithisha, au wewe umetafuta kwa nguvu zako. Utatueleza ulipataje hizo mali?
Hebu sikia moderator, hebu piga huyu kuma anaitwa Amene. Anatuambia sisi tutafuta nchi ya kuishi.
Mtatueleza hizo mali.
Kuma la mama yako, tutafute nchi ya kuishi CCM maisha yote.
Tuna mute tu, hakuna hata kumblock kwake hapo, dawa imuingie hapo chini. Mtatueleza hizo mali mmetoa wapi? Hamwezi mkaringa na kodi zetu, hamwezi mkatufokea na kodi zetu, mkatunyanyasa na kodi zetu. Magari mazuri ya kwenu, nyumba nzuri za kwenu, hoteli nzuri za kwenu. Sisi Watanganyika walipa kodi, tulipe kodi, nyie muishi maisha mazuri. Viongozi haramu, viongozi najua mnapenyezewa, kuna wapenyezaji. Najua kuna warekodiji wanawaletea. Najua Samia unapenyezewa za ndani ndani zipo unapenyezewa, maana hadi za mitandao unajua. Wakupenyezee na hili. Viongozi haramu uliowachagua, ambao sisi wananchi sio kwa maridhaa yetu, mali wanazomiliki na nyuma ya zile mali mkasema ni za wawekezaji, mkawapa Waarabu kwa kigeresha kwamba ni mali ya Mwarabu, kumbe tunajua ni mali ya Msigwa, mali ya Mlilo, mali ya Mafwele, mali ya Makonda, mali ya Abduli. Sisi Watanganyika kifupi, tunakuja kuchukua mali zetu, tunakuja kuchukua kodi zetu. Tukichoma moto, msitulaumu, msitufokee kwenye mitandao. Msitufokee kwenye mitandao. Mmesema never again. Tukija kuchoma moto ni mali zetu sisi wananchi. Hamkuchuma kutupitia kwenye familia zenu, wala hakuna cha mwekezaji. Ni nyie wenyewe mmejiwekeza, ila sisi wananchi mnatuwekea kiini macho tujue kwamba pale ile kampuni pale ni ya mwekezaji, wakati tunajua kabisa ni ya kwako Msigwa. Aisee Msigwa, hiyo kampuni nenda kahamishe, weka ndani kwako. Kama inahamishika nenda kahamishe, weka ndani kwako, la sivyo utakuta majivu. Tutachoma moto, ni kodi zetu. Hatuwezi kuteseka kwenye nchi yetu. Angali nyie mnaishi maisha mazuri, mmewaekea watoto wenu future ya maisha. Watoto wetu hawana future ya maisha. Wakimaliza hakuna ajira, wanarudi mitaani. Wakono wakimaliza wanaenda maulaya, wanaenda kuoa wazungu. Sisi tunabaki hapa hapa na visomo vyetu tulivyosoma kwenye taifa letu. Yaani unasomea Tanganyika ambayo Tanganyika yenyewe,
Na visomo vyetu tulivyosoma kwenye taifa letu. Yaani unasomea.
yaani mwani unavyokujaga, Mungu saidia. Unasoma Tanganyika, unasema nitanimalize chuo Tanganyika yangu nije nipate kazi, watoto wangu waje kuishi. Maiko karibu, washa maiki. Maiko ongea.
Sasa si bado mnaongea?
Alitaka kusikia sauti kama wa kwetu au upande wa pili. Basi unaweza kuzima tu maiki yako, afu ukifika muda tutakupasia maiki.
Okay, sawa.
Zima maiki yako, sauti inajirudia kwangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanganyika, kuongea sana, serikali ya haramu imesha.
Hebu hoja hao wengine.
Amane karibu.
Asante bwana. Nawasikiza, mimi nina hoja zangu za msingi.
Uko upande wa kwetu.
Mi kidogo nipo against.
Aongee hoja zake kwanza, mwambie aongee hizo hoja zake.
Aongea tu hoja zako, mimi nitaendelea baadaye.
Niwasikilize kwanza, mi ninazo sababu. Mi nina hoja nyingi tu, ninazo sababu ndio maana
Aziongee tu, ziongee.
Nyie endeleeni, mimi nina point ambayo nitagusia. Nyie endeleeni, mimi kuna sehemu nitagusia tu.
Mimi ndo nishamaliza hivyo, kijiti kiko kwako. Mimi ndo nishamaliza.
Unajua nimewakutia kati, sasa mimi nilikuwa na comment tu
Alafu wewe si ndo tumekublock,
Haujatukutia kati bwana, ulikuwepo hapa
nawafuatilia sera zenu.
ulikuwa hapa chini unatukana.
chini. Wewe si ulikuwepo hapa chini au sio wewe?
Unatukana.
Of course nilikuwa na comment kuangalia kwa nione mtareact vipi ili
Oh,
Basi tunaomba hoja
nione kama
kwa ulikuwa unatupima.
zako.
mnafuatilia au mfuatilie.
Ulikuwa unatupima sio?
Tunaomba hoja zako.
Mi hoja nazo nyingi, labda nyepesi nyepesi tu, mimi nilikuwa nataka nijue.
Au ulikuwa unatupenyezea za ndani ndani.
Hapana, sio lengo langu. Lengo langu nataka
Sasa mbona ulikuwa
Basi tunaomba hoja
nijue mko
unatutukana
zako.
Hoja
active,
hapa chini?
zako ni nini?
yaani mnaongea tu ama mko mnafuatilia kila engo.
Haya, hoja yako ni nini?
Tunaomba hoja zako.
Mi sina hoja, bali nataka kabla sijaanza sijaenda pale, nataka napende.
Wewe umesema una hoja nyingi, mbona unatapatapa? Toa hoja zako, unasikilizwa, utajibiwa.
Mbona uko na ama kwa sababu nataka nianzie mwanzo afu ndo mjue na lengo langu ni nini mpaka nimeomba kupanda.
Unasikilizwa.
Huyo ni UVCCM mjinga sana huyo.
Kazi tunayo, ndio ukombozi wa nchi.
Yaani leo UVCCM, kuna UVCCM limekuja hapa kasema anatoa mbele na nyuma. Sijui hata mbele anapo sasa. Kazi wanayo. Naona UVCCM wamejaa hapa.
Hawa ndo tunayewapigia kelele na familia. Mama yake sasa hivi ukute yuko barabarani, maskini ya Mungu, amepauka, vumbi limemkula, jua
Huyo yeye mwenyewe usikute
Kwa barabarani mama yake
limemchoma,
kapewa utendaji wa kijiji wa mtaa huko, kapewa utendaji wa kijiji katujia na kishati chake kirefu mikono hapa, eti nina hoja.
kabeba beseni la ndizi.
Hoja gani? Anashindwa kuongea. Ukiwauliza ndo eti ndo amesoma.
alafu anakwambia nina hoja nyingi, ana hoja nyingi.
Eti ndo amesoma huyo. Na hoja, na hoja, si useme hoja yako mtoto wa kiume kaza.
Hoja za kipumbavu.
Huyo kaja alikuwa anadhani hapa ni za kupenyezewa.
Unaulizwa soma na sema unachotaka, nina hoja nyingi.
Sisi hatupenyezewi aisee.
Hoja ndo watu wa CCM hao. Yaani kazi iko vilaza kama Samia mwenyewe.
Yaani ukipanda hapa juu tambua kabisa.
Mimi siku nilicomment nisema ni vilaza kama mwenyekiti wenu alinishambulia. Sasa ndo ukilaza kama huyu ana na mikono mirefu yake hapa, yani anaonekana sijui mwenyekiti wa serikali za mitaa, basi anatujia na kinani chake hapa. Nina hoja nyingi, nina hoja, sema hoja zako, huna hata moja.
Ukuta ana watoto hawajaenda shule, hawana hata madaftari.
Hapa anawaza posho tu ndo analowaza, hana hoja yoyote. Ukituuliza serikali ilipotufikisha ndipo ilivyotakiwa, eh?
Constable Kenya